Baby, mambo ni aje? Ah, naona upo poa. Sasa nisikilize, nakuomba nyumbani mara moja uje. Kuna issue kidogo nataka nikwambie. Nakutegemea basi. Poa. Do? Pigwa simu tu faster. Chango na vigelegele. Hao ndo ashajua mwisho wa mwezi huyu. Wanawake bwana.
Baby huyo.
Ah, bibi wangu. Ah, naona kama kawaida.
Kaka, yani ulivyopendeza sasa.
Ah, kuna issue fulani nataka nikwambie.
Yaani kabla hujaniambia jambo lako, kumbuka mimi ninadaiwa kule kodi. Kwa hiyo ukiingizia yote usisahau na hilo jambo langu.
Jesus!
Haya, ndio niambie sasa shida yako.
Wewe umesubiria mpaka unafika mwisho wa mwezi ndio unaleta shida yako.
Yaani mimi nilitaka nikwambie, sema tu umeniwahi kunipigia simu. Ndio nikasema hapa hapa kama unaniita nyumbani hapa hapa nakuja kuongea. Kwa kabla sijasahau, nimeanza kuongea hilo jambo.
Yaani mimi kama ningikosa kukuita, haya shida zako ungezielezea wapi?
Jamani baby, ukikasirika hadi kijasho chembamba kinakutoka jamani. Mimi nikusema tu swala tu la kodi basi ndio unaanza kuongea hivyo.
Sio kuongea baby, na wewe unachanganya kichwa. Alafu inaonekana kabisa wewe umeweka sana mambo ya pesa, cha msingi na cha mfereji. Nakuomba uende.
Sasa niende wapi? Hata japo hujaniambia haya, mimi niende wapi?
Haya, nishaghairi kukwambia hata shida yenyewe. Wewe nenda tu. Nenda bwana, haya sio mambo mengi, nenda. Unazingua bwana, nenda bwana, unazingua kishenzi, hebu nenda. Unapenda penda pesa tu. Mwangalie. She msipukuruni.